Taharuki kubwa imeikumba katika eneo la Jangwani jijini Dar es Salaam baada ya baadhi ya wananchi wa eneo hilo kutaka kufunga barabara wakishinikiza kufanyika kwa uchunguzi kutokana na tukio la mwanaume mmoja aliyetambulika kwa jina la Said Mbaliki mwenye umri wa miaka 40 almaarufu kama Man kuuawa katika mazingira ya kutatanisha. Kwa mujibu wa mashuhuda, Saidi aliyekuwa akiishi katika makazi yasiyo rasmi katika eneo la Jangwani jirani na stendi ya magari ya mizigo yaendayo mikoani, akijishughulisha na ufugaji mdogo, ambapo siku ya tukio askari wapatao watatu wakiwa katika nguo za kiraia walifika katika eneo hilo. Inaelezwa kuwa baada ya kufika eneo hilo, askari hao walimkamata Saidi na wanaume wengine wawili na kutaka kuondoka nao, lakini muda mfupi baadaye hali ya Saidi ilibadilika ambapo alianza kutokwa na mapovu mdomoni na puani. Baadaye askari hao waliondoka na watuhumiwa wawili na kumwacha Saidi akiwa katika hali mbaya, ambapo wasamaria wema walimkimbiza katika hospitali ya taifa ya Muhimbili ambapo baadaye alifariki dunia. Fatma Mustafa ni mke wa marehemu na hapa anaeleza jinsi alivyopokea taarifa hizo za kifo cha mume wake.
Mimi naitwa Fatuma Mustafa Mkali. Taarifa mimi nilipata juzi usiku majira saa 7:30. Nilipigiwa simu na rafiki yake anayeitwa Toru, namfahamu kwa jina la huyo Toru. Ndio alinipigia simu saa 7:30 usiku, akaniambia kwamba mume wangu amedondoka. Yaani amedondoka, afu akawa anatoka mapovu, wamemuokota ndo akampeleka hospitali. Niliuliza hiyo hali imesababishwa na nini kwa sababu mume wangu yani hana tatizo la kuanguka. Nikauliza hiyo hali ya kuanguka imesababishwa na nini? Sababu niliwasiliana naye mapema, hakuniambia kwamba labda ana malaria au anasikia kizunguzungu. Kwa hiyo hiyo hali ya kuanguka mpaka anatoa mapovu imesababishwa na nini? Huyo shemeji yangu ndo akaniambia hapa kulikuwa na vurugu ya mapolisi walikuja maeneo haya. Kwa hiyo walivyokuja mapolisi wao wote wakawa wamekimbia kwa ajili ya zogo la mapolisi. Sasa huku nyuma baada ya kila mtu kuondoka, hawajajua nini kilichoendelea mpaka kufikia hali hiyo. Ila mapolisi waliingia ndani kwake. Sasa hawakujua kilichoendelea huko ndani kwamba kilitokea nini baina ya marehemu na au mapolisi. Uchunguzi ulishafanyika. Yaani alipopelekwa hospitali, vipimo vya mwanzo madokta hajajitosheleza navyo. Kwa hiyo kwa ushauri wa madaktari wakasema tumpige T-scan, kipimo cha kichwa. Kwa hiyo majibu ya kipimo cha kichwa kimeonyesha kwamba amepata shoku kwenye ubongo, alafu kuna asili ya sumu. Sasa hii sumu hajajua inasababishwa na nini. Kwa sababu mtu kama kaanguka hawezi yani kusababisha sumu mwilini. Sumu imekimbilia kichwani, hajajua ile sumu imesababishwa na nini.
Shock maana yake ni mshtuko. Huenda kwamba labda alivyoona askari akashtuka, unamaanisha kitu kama hicho au?
Yani sijaelewa. Mimi kwa ufahamu wangu tu nilivyojua kwamba shoku labda vile alivyodondoka, si mtikisiko wa ubongo, labda ameangukia sehemu ambayo yenye kitu kizito chini yake, labda jiwe nini, lakini kwa jinsi nilivyomchunguza sikuona tofauti yoyote kichwani, labda kama ana jeraha la kuumia sijaona kwa kweli. Ndio sasa hivi tunafuatilizia mwili hapo kwa ajili ya kupata kibali cha utoaji wa mwili hapo Muhimbili. Hapa tulikuja kwa ajili ya kuweka vitu vyake sawa. Kwa hiyo baada ya kutoka hapa tunaelekea tena Muhimbili kwa ajili ya kupata kibali cha utoaji wa mwili.
Ha, msiba uko wapi?
Msiba unafanyika Gongo la Mboto Ulongoni kwa mjomba wake.
Na mazishi labda yanatarajiwa kufanyika lini?
Kesho Mwenyezi Mungu akijalia heri.
Okay, basi tupe historia fupi ya marehemu kwamba labda amekuacha wewe labda na watoto wangapi au familia ikoje?
Marehemu ameacha mke ambaye ni mimi na mtoto mmoja na umri wa miaka 11 wa kike.
Okay. Labda wito wako kwa jeshi la polisi unawaeleza nini?
Mimi kwa sababu uchunguzi ulishafanyika na majibu ya madaktari ndo hayo. Mimi kama mimi nasema tu kazi ya Mungu haina makosa. Kama wenyewe wataamua kunisaidia zaidi, mimi naachia wao, ila mimi sina lingine la kusema.
Yola Manali ni miongoni mwa mashuhuda walioshuhudia tukio hilo na hapa anaeleza jinsi ilivyokuwa.
Kwa jina naitwa Yona Manali, mimi ni Mgogo natokea Ihumwa, niko hapa kwa rafiki yangu sana Blazamani. Maana kama juzi jinsi ilivyotokea, walikuja hapa maaskari kama wanne kuja na kumvamia Blazamani nyuma kule, ila hatukujua kwamba jinsi ilivyokuwa, sababu wenyewe ndo walitoka naye nyuma na kuja kumweka uwanjani hapa. Sababu alikuwa kashanyong'onyea na wenyewe ndo walimweka pale uwanjani, mixer kumsachi, walimchukulia 13,000, wakamchukulia na funguo, na kuna ndugu zetu wawili waliwachukua wakawapeleka kituo cha mawasiliano.
Wakamwacha yule yuko vile vile tu na hali yake jinsi ilivyokuwa vile vile, ila walimchukulia na hela yake 13,000 na funguo, na mpaka muda huu hapa mpaka blaza yetu kashafariki. Yaani kwamba hatujui sasa huko nyuma walivyomtoa wenyewe, maana walimtoa wawili kama wawili tu maskari ndio walikuja naye uwanjani na kumweka. Sasa hatujui huko nyuma kwamba walimpiga au walimfanya vipi, yani na kwamba ila blaza yetu tulishinda naye si fresh vizuri kuanzia asubuhi mpaka jioni, yani vizuri. Na mimi kama mimi hapa mdogo wake Yona, watu wote wanajua na wengi wote wanajua. Wanajua kwamba blaza Mani mdogo wake ni Yona. Na blaza yangu mimi hajawahi kuniambia na wala kwa siku ile hajaniambia kwamba mdogo wangu mimi najisikia vibaya au naumwa au vipi. Na kauli ya mwisho aliniambia, Yona, si unapika? Alinigea na hela ya kupika dakika 13 tu nyingi. Blaza tunamkuta kashara ustika kama vile na watu hawaonekaniki, ila maskari ndio walikopo nayo, wamembeba wamemleta pale. Sijui unanielewa blaza. Ndio waliomleta pale maskari wawili, na akiwa yule pale mtu kashanyong'onyea, wakawachukua ndugu zetu wawili wakaondoka nao wakawapeleka kituo cha mawasiliano. Pale pale walipomwacha kulikuwa kuna ndugu zetu nao wawili, wakaamua kuwachukua wale ndugu zetu wawili, yule wakamwacha vile vile alivyokuwepo na hali yake, na wakamchukulia hela yake na funguo zake, wakaamua kumtelekeza vile vile.
Aha, sawa.
Ila waliwachukua ndugu zetu wawili na walipita nao chochoro nyuma, hawakupita nao mbele kwamba pata sisi wenyewe tuwaone kwamba wale ni wakina nani na iko vipi, hawakuonekana, ila walipita nao nyuma. Sasa kwa sisi hapa tunashindwa kuwaelewa kwamba jinsi ilivyokuwa movie.
Mimi naitwa Felista Ndolela. Ni kweli walikuja askari masaa majira kama ya saa 2.
Askari gani? Polisi au jeshi?
Askari kama askari. Walitukuta tumekaa huko nyuma, walitokea hivi, wakapita hivi, wakaja huko, wakatukuta tumekaa hapa watatu. Wale askari walipita moja kwa moja wakusalimu, wakatupita tu tukaenda kuzunguka huko nyuma, wakaondoka. Sasa tukajua sisi pengine wameondoka. Kuondoka tukakaa tukaona baadaye kuna mtoto mmoja wa mama huyu anamwambia, jamani kuna mtu kadondoka huku, kuna mtu kadondoka huku. Huyu mama asema mtu gani? Akamwambia kuna mtu kadondoka huku. Kwenda huyu mama kufika kweli tukakuta yule mama kadondoka, lakini si kuwaona kweli walikuja. Mmoja walikuwa watano, mmoja alikuwa ana silaha, wawili ni watatu, wao wengine walikuwa hawana silaha.
Wakiwa wamevaa uniform zao.
Hawakuvaa uniform. Hawakuvaa uniform.
Sasa labda mnajuaje kama tukio hili linahusisha polisi? Maana mnasema mmemkuta kadondoka tu. Mahusiano ya polisi yakoje hapo? Kusema kwamba labda ni polisi waliosababisha hilo jambo.
Hilo swala kusababisha polisi jambo ni halali kwa sababu amani tumeshindana, yule kaka tumeshinda naye mpaka muda wa saa 2, tunamuona tunaongea naye. Walivyofika wale tukio likatokea, kwa maana atakuwa amesababisha na
Na mjaona hata askari amemshika shati au amemgusa popote pale?
wale walioshika shati ndio ambao wameenda kutoa ushahidi kituoni, wamechukuliwa. Kwa maana wale wangekuwepo ndio wangetoa ushahidi.
Aha.
Wale wamekuja kuchukua ndio walioona ushahidi, mpaka na askari wamekuja kuwashika kuwarundikia wale waliowakamata ndio walikuwepo.
Na mlisikia labda kisa kilikuwa nini?
Kisa sisi hatukujua, kwa maana askari wenyewe walikuja akatukuja. Mwenyewe tumekaa tunaona watu wanapita. Hatukujua ni kuna tatizo gani lilotokea.
Waandishi wetu Isa Mnali na Richard Bukos wamefanikiwa pia kukutana na mwenyekiti wa chama cha ushirika wa madereva wa magari ya mizigo Jangwani almaarufu kama Mafuso, Francis Mgihilwa, ambaye naye anaeleza kuhusu tukio hilo.
Ni kweli mimi kwa jina naitwa Francis Mgihilwa au kwa jina lingine naitwa Mnyalu Canvas. Bwana, ni kweli wakati ile juzi ilikuwa tarehe 4 saa za jioni saa 1 na dakika 45 nilipata taarifa kutoka kwa vijana ambao wanafanya kazi maeneo yetu ya Jangwani. Wakaniambia kwamba bwana, yule kijana wako mwanachama wako amepata dhoruba pale. Kabidi nitoke nikasogea eneo la tukio. Kweli nilipofika pale nikakuta huyo kijana anaitwa Mani kwa jina maarufu hapa anaitwa Mani, ameanguka na atoa povu. Nikasema jamani vipi? Wakasema bwana, huyu bwana kuna askari walikuwa wamekuja hapa. Walivofika eneo la Jangwani walifika mpaka kwenye eneo lake la nani la anafuga fuga mbuzi hapa. Wakafika kule ndani wakamchukua. Walivyomchukua wakampeleka kama mita 10 hivi. Wakakuta kuna vijana wengine wamekaa. Wale askari wakamweka yule bwana chini, lakini yule bwana alikuwa hajitambui, anatoa povu mdomoni. Wale maaskari wakawa wanawauliza wale wa vijana waliokaa pale chini wawili wale, akasema bwana, huyu jamaa sio ana kifafa. Wakasema kifafa vipi?
Wale vijana wale wanawaambia wale maaskari, kifafa vipi huyu hana kifafa, mbona tumeshinda naye vizuri tu? Akasema hapana, mbona tumemchukua huku ndani lakini tunakuta anatoa nani, yuko hali hii. Basi pale wale maaskari wakamweka pale chini, wakaanza kumsearch, wakamsearch wakakuta na hela kidogo mfukoni. Wakaamua kuondoka na wale vijana wawili. Yule kijana ambaye alikuwa ameshaanguka pale, basi wakamwacha pale pale. Baada ya kupita huku mbele wakapita huku nyuma. Kwa hiyo wakazunguka na wale vijana wawili wakaondoka nao. Basi mimi kama mwenyekiti ikabidi nimchukue yule bwana, tukakodi gari, tukaamua kumpeleka hospitali. Tulitaka tumpeleke Mnazi Mmoja, lakini kwa hali ilivyokuwa ikabidi tu si wenyewe tujiongeze, tukaamua tukumpeleke Muhimbili. Kufika Muhimbili pale tumefika pale emergency, bahati nzuri wakatupokea wale mabwana vizuri, japokuwa kulikuwa kuna maelezo ya kutoa pale, lakini tukawaambia bwana, huyu mtu ni mtu wetu wa Jangwani, mambo aliyomkuta ndo kama hivi, kwa hiyo tumeamua kuleta moja kwa moja. Waliuliza PS3 vipi, iko wapi? Tukasema hapana, sisi kwa sababu huyo hatuamini kama kapigwa au kafanya nini, tunaomba tu muhudumie. Huduma zikaendelea pale. Ilipofika mida ya saa 6 usiku, sisi tukaona bado hali si nzuri, kabidi tutafute ndugu. Sasa tutapata wapi ndugu? Tukarudi eneo la Jangwani. Sasa tulipofika eneo ile usiku, eneo la Jangwani, tupate mawasiliano ya ndugu zake. Tukaanza kuuliza, bwana, namba ya simu ya ndugu zake utaipata wapi? Ndo akatokea kijana mmoja akasema namba ya ndugu yake lazima labda tumpate kijana mmoja anaitwa Tolu, huwa anakuwa naye karibu. Kumuuliza Tolu, kumbe ndo lile kundi ambalo walikuwa wamekamatwa, wameenda polisi. Tukaulizia polisi ni kituo gani ameenda, tukapata taarifa kwamba ameenda kituo cha mawasiliano. Mawasiliano kule nadhani ni Ubungo. Kweli tulipofika pale mawasiliano kituoni, kile kituo cha daladala ndani kuna kituo cha polisi mle ndani. Tukabahatika kumpata askari mmoja pale. Yule askari akatupa maelekezo kwamba ni kweli hapa kweli kuna operation ilikuwa imepita kule Jangwani, kweli kuna vijana wamechukuliwa Jangwani wako humu ndani wawili. Walikuwa ni walikuwa ni watatu, ila mmoja yule alikuwa sio hajatokea eneo hiki kipanda ambacho kuna tukio lilifanyika. Kwa hiyo tukamuomba yule askari kwa sababu alikuwa ameshapigiwa simu yule aliyefanya operation Jangwani. Akasema huyu hawezi kutoka mpaka 50,000 itolewe hapa ndo aweze kutoka. Tukasema hapana, si bwana, kutokana na mambo yaliyotokea kule Jangwani, yule mliokuwa mmemkamata alikuwa ameanguka pale pale Jangwani, yule hali yake sio nzuri. Kwa hiyo tunaomba msaada wenu, huyu atusaidie mawasiliano ya ndugu. Yule askari akasema hapana, hiyo haipo. Labda mtoe ile 50,000 ndio muweze kuondoka na huyo Tolu. Basi tukasema tukajichanga changa pale, tukapata 30,000. Tukasema tunaomba basi msaada wenu, 30,000 tunayo, ndio wakapokea hiyo 30,000. Tukasema kwa hiyo 30,000 basi kwa nini msiwaachie wote? Akasema hapana, tulipanga 50,000 kwa kila kichwa. Kwa hiyo hiyo 30,000 labda muondoke na huyo mmoja. Kweli tukaondoka na yule Tolu mpaka eneo la Jangwani, kwa sababu simu pale alikuwa hana, ilikuwa imebaki ofisini. Basi tulipofika hapa akachukua simu, alikuwa ameacha chaji, akampigia mke wake.
Kwa hiyo shilingi 50,000 ni kufuta kesi kabisa ama ni dhamana tu?
Hiyo kusema ukweli ilikuwa kama tuseme kama dhamana
au chambi chambi inaitwa?
Posho, kwa sababu alisema kabisa kwamba wao ili hii manake kama amemkamata mtu manake walitumia mafuta mpaka kufika hapa. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya mafuta.
Global TV Online pia ikamtafuta kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni ACP Mtatiro Kitinkwi na kumuuliza kuhusu taarifa za tukio hilo.
Salama afande RPC.
Naam.
Habari za kazi ya afande RPC?
Salama. Ukweli upi?
Kwamba labda yule kijana amefariki katika mazingira gani?
Sijajua ni kijana gani unayesema.
Kuna kijana anaitwa Said. Alifariki tarehe 4. Wale
Ngoja nipe muda tulifuatilie hilo jambo nalo niuliza, alafu hata kama tutakuta tukio lipo na lina utata basi atalizungumzia kamanda wa Afande Muliro.
Aha.
Okay, asante, nashukuru kwa ushirikiano.
Hii ni Global TV Online na mimi ni Sanifa Khalifa. Kwa update zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo.